Kwa muda mrefu sasa nimekuwa nikiwasaidia watu kuwa na akili ya fedha pamoja na akili ya kufanya biashara. Si unajua kuwa tunatengeneza pesa kwa tunachokijua na tunapoteza pesa kwa tusichokijua. Hivyo basi, kwa kutambua umuhimu wa maarifa na taarifa za msingi, nimekuandalia darasa kubwa sana la fedha na uchumi ambalo litakusaidia kujua ni kwa jinsi gani unaweza ukaongeza kipato chako na kukua kiuchumi. Darasa hili bwana linaanza tarehe 5 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 11. Ni darasa la siku 10 kwa njia ya online, yani kwa njia ya mtandao. Popote pale ulipo nchini Tanzania au nje ya Tanzania, unaweza ukapata masomo haya, na si lazima uwe online muda wa darasa. Unaweza ukajifunza kwa muda wako, kwa sababu muda wa darasa mimi nitaweka somo na wewe utajifunza ukiwa online au ukiwa na muda. Kwa sio lazima uwe online wakati nafundisha. Kwa ni darasa ambalo hupaswi kukosa kabisa. Nitafundisha mambo mengi, lakini kubwa ni kama mambo matano hivi. Jambo la kwanza, nitafundisha jinsi ya kujenga nidhamu ya kuweka akiba. Kumbuka, kama huwezi ukatunza pesa, roho ya ukuu na mafanikio haipo ndani yako. You must save. Na kutunza pesa sio swala la ukubwa wa kipato, swala la nidhamu. So tunawezaje tukajenga nidhamu ya kuweka akiba? Nitafundisha hiyo kuanzia tarehe 5. Lakini jambo la pili, nitafundisha jinsi ya kuishi kwa budget na kufuata bajeti yako. Kuna watu watatengeneza budget kila mwaka lakini hawawezi kuifuata. Kwa sababu gani? Wanakosa nidhamu. So nitakufundisha jinsi ya kuwa na nidhamu ya matumizi ya pesa na jinsi ya kutengeneza budget kwa faida yako. Jambo la tatu ambalo tutajifunza ambalo ni la muhimu sana, nitafundisha aina 5 za uwekezaji bora Tanzania. Nitakufundisha uwekezaji kwenye hisa, jinsi ya kununua na kuuza hisa. Nitakufundisha uwekezaji pia kwenye hati fungani. Kaushe kusikia uwekezaji kwenye hati fungani. Unawezaje ukaikopesha serikali kwa faida yako. Nitakufundisha pia uwekezaji kwenye majengo, real estate investment. Lakini pia nitakufundisha uwekezaji wa pamoja au uwekezaji hasa UTT. Ni kwa jinsi gani unaweza kuwekeza ukaanza kuwa mwekezaji UTT. Habari mbaya ni kwamba watu wengi wanafikiri kwamba uwekezaji ni kwa ajili ya watu wenye kipato kikubwa, matajiri tu. Watu wa kununua hisa ni wale wenye kipato kikubwa. Hapana, hata ukiwa na 200,000, 100,000, 500,000, milioni, unaweza kuwa mwekezaji kwenye hati fungani au hisa au uwekezaji wa pamoja ndo kabisa unaweza ukaanza kuwekeza hata ukiwa na 20,000 20, 10,000 10,000. So haya yote nitakuelekeza kwenye hilo darasa letu la siku 10. Lakini zaidi pia nitakufundisha ni kwa jinsi gani unaweza ukaongeza kipato chako. Hapa pia nitakufundisha aina tofauti za kipato. Kipato kutokana na uwekezaji, kipato kutokana na active income, passive income. Vyote hivi nitakufundisha jinsi gani pia unaweza kuwa na kipato ambacho hakitegemei wewe uwepo wako. Yaani unaweza kuwa na kipato ambacho hata usipokuwepo bado pesa zinazidi kuingia. Kwa make sure haukosi darasa hili bwana, kwa sababu nitakufundisha kupitia video, picha, sauti pamoja na maandishi. Kwa huna sababu ya kuto kushiriki darasa hili. Nimekwambia popote ulipo duniani unaweza ukashiriki mafunzo yako kwa sababu yatakuwa ni WhatsApp, lakini zaidi si lazima uwe online. Yani utajifunza kwa muda wako. Mimi nakuwekea masomo, kama utaingia kujifunza mchana au usiku au jioni, ni wewe tu. Lakini pia muhimu ni kwamba mafunzo haya ni shilingi 25,000 tu kwa siku 10. Lakini kama utakuwa utalipia kabla ya tarehe 1 ya mwezi wa 11, basi utalipia 15,000 badala ya 25,000. Okoa 10,000 nzima kwa kulipa sasa kupitia Airtel Money hiyo 0784862424. Na watu 15, watu 25 wa mwanzo kulipia nitawapa ofa ya vitabu 15 bora vya fedha vilivyonisaidia mimi, na naamini na wewe vitakusaidia kwa sababu vingine nimenunua kwa gharama kubwa. Karibu sana bwana kushiriki darasa hili, nitafurahi ukiwa ni miongoni mwa watu ambao mtashiriki darasa hili. Na faida nyingine utakayoipata kwa kushiriki mafunzo haya ni kwamba baada ya darasa kuisha, nitafuta lile group, lakini nitakuunga kwenye group langu lingine ambayo utaendelea kujifunza kutoka kwangu bure kabisa. Asante sana bwana, wasiliana nami kupata mafunzo kupitia namba unazoziona katika screen. Asante sana, karibu.